Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Naam, huko Kajiado mtazamaji, ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Kajiado wamekemea vikali kuongezeka kwa vitendo vya kihuni vinavyohusisha uvamizi na kuvuruga ibada makanisani, wakisema hali hiyo ni tishio kwa uhuru wa kuabudu, amani na mshikamano wa kitaifa. Viongozi hao walieleza wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la makundi ya wahuni wanaodaiwa kukodishwa ili kuvamia na kutatiza shughuli za makanisa. Walisema vitendo hivyo havijakubalika katika jamii inayoheshimu utawala wa haki na sheria na haki za kikatiba. Aidha, walieleza hofu yao kuhusu madai ya kutekwa nyara kwa vijana, wakisema matukio hayo yamezua hofu na sintofahamu miongoni mwa familia nyingi nchini. Walitoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba kila tukio linaripotiwa linachunguzwa kwa kina na wahusika wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Wameingia mpaka sasa makanisa kadhaa, wanaingia kwa mahoteli na kuchukua simu za watu mchana peupe na wanaondoka. Unapotembea Nairobi, simu yako inanyakuliwa na mtu na anatembea ni kama hakuna kitu amefanya. Tunaona ya kwamba kuna usalama ambayo sio nzuri, mpaka hata usalama mpaka ya rais ilikuwa na shida. Kwa hivyo tunaomba sana vyombo vya usalama yachukue majukumu na kulinda nchi.
Na mambo haya si mambo mazuri kwa taifa, na hata katika msimamo wa Mungu, nyumba ya maombi ni mahali pa kuheshimiwa, na tungeomba sana wale ambao wanahusika na mambo haya ya goonism waweze kuachana na tabia kama hiyo.
Kuna mambo tuliona pale ACK ambapo ilikisiwa ya kwamba goons ambao walivamia ACK Nairobi St Andrews ni wale ambapo walikuwa wamelindwa, walikuwa na msaada na kulindwa. So we want to specifically talk to you, Mr. Kanja, Inspector General of Police. We are watching you, and whatever you're doing is not good. And we as the church are not happy with the leadership of the police and the internal security of the nation of Kenya.
Kile ambacho tunapanda kama taifa ama kama nchi, matokeo yake itakuwa si rahisi kuyadhibiti. Maanake tunaingia kama taifa nyakati kama wakati ambapo tuliona vijana, makundi ya vijana yakiinuka kama wakati wa Kayambombo pale Mombasa, wakati wa Mungiki. Tumeanza kurudi katika hizo era za Mungiki na Kayambombo na hizi sekta ambazo zilikuwa zinakosesha nchi ya amani. So niseme ya kwamba kile ambacho tunapanda kama nchi kitatuletea matatizo makubwa kama nchi nyakati zijazo.
Na tusonge mbele.